Katika Kipyenga cha Mwisho, kipindi ambacho kinakupa darasa tosha kabisa la kufahamu masuala mbalimbali ya sheria 17 za soka kama ilivyo kawaida, na tunakwenda kupitia maamuzi mbalimbali ambayo yanafanywa na waamuzi katika baadhi ya michezo. Manake matakwa ya sheria 17 yana taratibu zake, lazima mwamuzi anapopewa jukumu la kusimamia atimize kwa kufuata yale ambayo yanahitajika. Yapo maamuzi mengine ambayo yanatolewa, waamuzi wanafanya vizuri, huwa tunawapigia saluti kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Bila shaka wewe mwanafunzi mwenzangu ambaye unafuatilia hivi sasa, basi utakuwa na nafasi kubwa sana ya kusubiri kujifunza mambo kem kem. Mimi ni Osman Kazi, VAR wa Bongo, mwenzangu ni Omary Katanga, mlinda mlango. Umeshtuka? Umeshtuka?
Zote okay.
Zote okay.
Zote okay. Kwa hiyo it's okay.
It's okay.
It's okay to use okay.
Aha. Sasa hilo jina la Omary Katanga usije ukalitumia kuchukulia mkopo, utakwama.
Una madeni mengi kwanza wewe. Una madeni mengi. Nikichukua kwanza nikienda kujitambulisha tu hivyo kwenye mkopo hata kaka tunakudai. Na sitaki, sifanye hivyo.
Uko vizuri lakini mambo yanakwenda vizuri.
Alhamdulillah mambo hivi sana.
Nimeipenda hiyo beji yako ya Tanzania. Inaitwa beji, inaitwa nini hiyo?
Yeah, ni beji.
Ni beji eh?
Ni beji ya inayoonyesha uhalisia wetu.
Ah.
Na labda nikwambie tu Omar kitu kimoja.
Ndio, ndio.
Ni wiki ambayo kwa kweli nilitamani hii beji ningevaa na suti nyeusi, lakini suti nyeusi nimeipangilia kwa shughuli nyingine pevu ambayo ipo mbele yetu.
Aha. Ndio. Maalum mbele yetu ya.
But all in all, haikuwa wiki nzuri sana kwa wawakilishi wetu, na nikwambie tu kaka, leo kuna watu watanisamehe sana, nilikuwa na waheshimu, lakini baada ya baadhi ya mechi ambazo wamechezesha wamenisikitisha sana. Yani unaona kabisa, na nitadhihirisha leo hilo.
Usimalize maneno mengi.
Yeah, leo nitadhihirisha kwamba
Na hiyo siku ya shughuli maalum ambayo utavaa hiyo suti nyeusi na hiyo beji uje nazo mbili, ili kuonesha Utanzania wetu mimi na wewe na wengine.
hizi bila shaka imeisha hiyo, imeisha.
Sawa. Tarejea tena muda si mrefu hapa, kwanza ni mapumziko mafupi. Haya, sasa tumeingia katika eneo lenyewe ambalo tunakwenda kuangalia matukio ambayo tumeandaa hapa kwa ajili yako, na moja kwa moja tuelekee katika eneo la uwanja, eneo ambalo waamuzi ndio huwa wanafanya hizo shughuli zao za kusimamia sheria 17 ambazo tunazitaka zifuatwe, maana yake.
Tulikuwa na refari Gatogato aliyechezesha mechi kati ya Azam na Al Akhdar.
Naam.
Mmoja kati ya marefari ambaye binafsi nilikuwa na waheshimu sana. Nilikuwa na waheshimu sana.
Unawaheshimu.
Lakini maamuzi yake kwenye mechi hii yamenipa maswali 111.
11.
111 na sipati jibu. Jibu sipati.
I see.
Ya kwanza kabisa utanisaidia kweli na unisaidie.
Labda nitamsaidia. Ndio.
Sawa.
Tukio la kwanza
Dakika ya 89 88 ya mchezo, wakati mpira unaelekea kuisha, Prince Dube ana intercept, anaucheza mpira, ana nature ya Prince Dube.
88. 88 ya mchezo.
Omar, naanza hapa hapa, sawa? Height yako na height yangu, sawa? Tukisimama hapa, mimi nikinyosha mguu mbele na wewe ukinyosha, sawa?
Ndio.
Obviously mimi nitakuwa mrefu zaidi, au sio?
Ndio maana yake, ndio maana yake.
Mimi kwa sababu Mwenyezi Mungu ameniumba hivyo, sio kitu cha mimi kuringa wala sio wewe kitu cha kusikitika, ni Mwenyezi Mungu jinsi alivyotuumba, sawa?
Kuwa mrefu zaidi. Naam. Naam.
Kuna refari mmoja, kijana mmoja anachipukia, anatokea Arusha. Kuna wakati alikuwa anachezesha ligi kuu pia. Alinipigia simu baada ya mimi kupost hii tukio kwenye page yangu ya Osman Kazi 1 Instagram. Akaanza kutoa maelezo yake. Nikamsikiliza mwisho, nikamwambia, fulani, naomba ufahamu unaongea na nani na unachoongelea ni kitu gani. Kwa maana ya kwamba sio kwamba hajui, anajua, but kuna vitu anatakiwa aongezee. Sasa hii mimi namwongezea yeye kwamba huu mpira haukuwa mpira wa mtu yeyote hapa.
ulivyokuwa unakuja. Sawa? Wakati Akamiko ameupiga huo mpira, alipiga mpira kuelekea kwenye nafasi ambayo mchezaji mwenzake atanufaika, na sio alimpigia mpinzani, kwa maana ya defender, ili aweze amepiga hiyo pasi sehemu ambayo Prince Dube atanufaika na ule mpira.
Ndio. Yupo pale, naam.
Na alichokifanya Prince Dube, amenyosha mguu wake kuelekea kwenye mpira na akafanyikiwa kucheza mpira bila kuhatarisha usalama wa mwenzake.
Mpira mwenzake.
Amehatarisha kwa namna yote hapa usalama, ila mguu wa defender wa Al Akhdar ambaye aliunyosha kutaka kuondoa huo mpira, unakuwaje unaenda mpaka usawa wa kichwa ya Prince Dube? Moja tayari, that is dangerous play, ni mchezo hatarishi. Lakini unaona kabisa referee Gato Gato alikuwa kwenye eneo zuri kabisa ya kuona hiyo tukio. Unaona hapo sema alipo, unamwona eneo anaiona hiyo tukio vizuri kwamba mguu wa defender umeenda kwenye kichwa cha Prince Dube. Why no penalty? It is a clear foul. The defender did not play the ball. Au sivyo? Mguu umeenda umemgusa kichwani. Dangerous play, but because there is a body contact inakuwa direct free kick. Kwa sababu gani? There is a body contact. Amegusa kichwa cha Prince Dube, au sivyo?
Mchezaji
That was a clear, clear, clear penalty that Gato Gato did not give Azam. Penalty dhahiri kabisa ambayo Gato Gato hakuipa Azam, ambayo hiyo penalty ilikuwa inatuvusha sisi kaka, nikuambie. Azam Football Club, timu mwakilishi mmojawapo wa Tanzania, alikuwa anavuka. Why? I can bet hiyo. Kwa sababu hii moja, opportunity ya penalty 98% ni goli.
ndio.
2% tunamwachia goalkeeper na Mwenyezi Mungu kwamba labda mpira ungegonga post, ingetoka nje au kipa angedaka.
Ungetoka nje, kipa angecheza.
Sawa, but 98% tunawapa goli.
Naam.
Na kama ingeingia goli tunaenda kwenye penalties shootout. Kuna mtu anaitwa Ali Ahmada. Mpaka hivi sasa katika mechi ambazo mimi nimezitizama, Ali Ahmada amedaka penalty mbili.
Ndio.
Moja ya Juma Shaban ambayo ni nadra sana. Unajua Juma Shaban ni mtaalamu wa upigaji penalty. Kudaka penalty yake kunahitaji, alidaka. Akadaka penalty against Al Akhdar kule kwao. Sawa? So ni goalkeeper ambaye anaonekana he's good in penalties.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Swali lingine mimi ambayo ninajiuliza ni hivi. Al Akhdar walipewa penalty mbili kule kwao. Naondoka hapa. Tumemalizana hii, eh?
Hapa tunaondoka?
Naondoka.
Kabla tujaondoka, nilikuwa na hoja kidogo tu hapa kuhusu mwamuzi Gato Gato.
Twende. Ehe.
Wakati mchezaji wa Al Akhdar ananyanyua mguu, kuna wakati mwingine umekuwa ukisema kwamba maamuzi huwa yanafuata
Yes. Intention.
tukio la wazi kama hivi, lakini pia kingine dhamira ya mchezaji mwenyewe.
Yeah. Exactly. Ilikuwa ni kuondoa mpira.
Huyu mchezaji dhamira yake ilikuwa ni kuondoa mpira, hakuwa na nia ya kumpiga,
Sawa. Of course. Nakubaliana naye.
lakini mguu umekwenda,
Lakini hakucheza mpira. Nimekuwa nikisema dhamira ya kucheza foul materializes into a card. Yellow card or red card. Dhumuni la mchezaji kama ni kucheza foul, ndio kadi inapozaliwa, sio kwamba ndio foul inapozaliwa. Sawa. Kama alikusudia kucheza foul, then
kadi inafuata, lakini kama hajakusudia faulo iko pale pale.
hii inaitwa careless foul.
Sawa, mwenzake
Hakuwa makini na usalama wa mwenzake. Alikuwa na nia ya kuondoa mpira, hatukata hiyo mimi sitaki kumhukumu.
tuko pamoja
Sawa, but hakuwa makini na mwenzake.
na usalama wa mwenzake. Sawa.
Mguu akaupeleka mpaka kwenye kichwa cha Prince Dube, tukanyimwa penalty.
Prince Dube.
Sawa Sheikh?
Kabisa.
Asante kaka.
Sawa, tutoke hapo.
Twende kwa Kipre.
Junior.
Ukimtaja Kipre kwa Azam, yupo yule aliyepita.
Yes, wako wawili. Wako wawili.
Kipre Junior, dakika 35 ya mchezo.
Twende na hii. Azam akiwa anaongoza goli moja. Hii mimi nitamlaumu Kipre. Simlaumu Gatogato moja kwa moja. Nitamlaumu Kipre kwa kipi? Anamiliki yeye mpira. Sawa?
Ndani ya box
Ndani ya penalty area. Okay. Hii hapa.
anapiga chenga.
Anafanikiwa kuupiga huo mpira. Sawa? Kabla mpira haujatoka nje, kuna nini hapa?
Amefanyiwa madhambi. Foul. Amekwatuliwa.
Kuna shaka?
Kwenye kukwatuliwa hakuna shaka.
Hakuna shaka.
Hakuna.
Alipokatuliwa mpira ulikuwa mchezoni, ulikuwa umeshatoka.
Wakati anakwatuliwa mpira ulikuwa bado haujatoka. Wakati anakwatuliwa mpira ulikuwa bado haujatoka nje ya mstari.
Na tunamzungumzia nani?
Kipre Junior.
Kipre Junior. Acceleration speed yake ipoje? Ni mwepesi wa kukimbia au ni mzito kwenye kukimbia?
Ni mwepesi.
Ni mwepesi, hakuna shaka katika hilo.
Hakuna shaka naam.
Kwa hiyo tunampa benefit of doubt kwamba defender huyu alivyo slide kutaka kucheza mpira, tena anashindwa kucheza mpira, anamwangusha Kipre Cheche kabla mpira haujatoka.
Kipre Junior ya.
Kipre Junior, sawa, kabla mpira haujatoka. Another penalty. But humuoni Kipre Junior akionyesha kama kulalamika kwa kukwatuliwa, wala huoni mchezaji wa Azam yeyote akiwa ana
Yeyote lalamika.
brother, kuna tukio za time wasting kwenye hii mechi, about 24 minutes, dakika 24 zimepotezwa bila mpira kuchezwa, dakika 24. Sisemi kwa mdomo tu, na matukio kadhaa hapa ambayo yatatusogeza karibu na hizo dakika 24. Alafu takwambia dakika 24 mimi nimezipataje. Sawa.
Tukio hili kwanza.
Penalty ya pili.
Penalty ya pili.
Penalty ya pili.
Ni penalty ambayo haina shaka. Mimi nakubaliana na wewe na wewe unasema unamlaumu Kipre Junior
Sawa. Yes. Na wenzake kutoku kumnani hii.
na wenzake kulalamika. Na tulizungumza, nakumbuka kipindi kilichopita hapa, tukasema mchezaji unajionaje wewe Komando Joni?
Lazima wachezaji wetu wa mgasi.
Unadondoshwa bado unabaki kawaida. Hiki ni kitu ambacho kuna baadhi ya wachezaji wanazidi ujanja. Tulikuwa tunamtolea mfano hapa hata Bernard Morrison, unakumbuka?
Of course, tulimzungumzia wiki iliyopita hapa.
Umemgusa hujamgusa, kalala chini, ananyosha mikono juu, analalamika. Na hii ilipaswa aonyeshe hivi sasa mwamuzi Gatogato kama ana jambo lake, kama akiona kwamba hamreact chochote anaondoka.
Anataka kitu. Unajua Katanga, sikiliza. Acha kupepesa macho. Bana, unajua sikuelewi.
Ndio.
Sikuelewi. Nikiondoka wewe unaanza kufikiria.
Ndio.
Kazi mwanzo alikuwa anakuja taratibu, lakini sasa hivi anakuja na monka.
Sasa hivi anakuja kwa ukali.
Naturally utabadilika.
Ndio.
Utabadilika. Sawa. Hii ni kitu kikubwa ambacho kiliangusha Azam kwenye mechi hii. Hawa watu sisi tulikuwa tunapiga goli 4 nzuri.
Na sio nne tu.
Mimi nilikuwa nataka 4 tu.
Na zile kosa kosa zile nyingine.
Kaka, mimi nilikuwa nataka hizi.
Achilia mbali hizi clear. Kuna zile kosa kosa ambazo da.
Acha ile ya Lianga ile. Kaka, Nilidondoka, nilikuwa nimekaa pale, nilidondoka chini. Nikasema Lianga? Nikamwona kocha naye kabaki.
Goli hili yuko hapa anapiga huko.
Kaka, twende mbele. Leo na matokeo.
Ilikuwa pressure ilikuwa kubwa ya mchezo, lakini pressure ilikuwa kubwa.
Huyu hapa. Angalia tukio hili.
Daniel Lyanga mwenyewe.
Sio Daniel.
Huyu ni Ayubu.
Huyu ni Ayubu Lianga.
Ayubu. Majina ya bwana yanafanana. Huyu ni Ayubu Lianga.
Sawa? Haya, twende na hii. Imewekwa pass.
Uhu.
Dakika ya ngapi ya mchezo?
Hapa unajua sipendagi tumuonee mtu, naomba uangalie vizuri. Aliyeanza kugusa mpira kati ya Lianga na
Mchezaji wa Akhdar.
Lianga, mguu mpira huwa hapo kwenye mguu, sawa, wa Al Akhdar. Okay, alafu Gato Gato yuko pale pale, yuko hapo hapo.
Yuko karibu. Yupo.
Kaka, utanikatalia kwamba Azam kanyimwa penalti tatu?
Na hii pia ni clear penalty. Na kwa mimi kama ningekuwa ndio Gato Gato au ningekuwa mwamuzi, nisiwe Gato Gato, kwa sababu umesema Gato Gato ulikuwa unamheshimu sana. Sasa hivi heshima imepungua. Ningekuwa ndio mwamuzi wa huu mchezo, kwa tukio hili ambalo limetokea, kwanza ningekumbuka staili ambayo ameingia huyu mchezaji wa Al Akhdar. Inaitwa M4, mtaani tunaita M4. Anaingia na miguu yote, anapiga mikasi ile.
Miwili.
Ni dangerous. Kwa sababu angeweza hata kumvunja mchezaji mwenzake katika utaratibu wa sheria za soka na jinsi ambavyo umekuwa unatupa hili darasa, eh? Iko wazi. Staili ambayo anaingia nayo ni hatarishi.
Ngoja tuangalie mguu wake alivyoingia nao, mguu wake alivyoingia nao, pasi hiyo hiyo hiyo,
Huyo. Unaona ngoma hiyo?
amemkotua. Okay, mpira amefanyikiwa kucheza, but kwa nini alifanyikiwa kucheza? Kwa sababu Ayubu jinsi alivyokuwa aliutuliza ule mpira, yeye amekuja amempiga pembeni, kwa hiyo akaurudisha tena mpira huko, lakini first touch kama tulivyoonyesha hapa, the first touch of the ball imetoka kwa
Ayubu.
Ayub Lianga. Hii hapa first touch ilitoka kwa, umeelewa?
Alianza kugusa ndio.
So first touch of the ball ilitoka kwa Ayub Lianga. Hii ilistahili tena kuwa penalty ya tatu ambayo Gato Gato hakutoa.
Kuna kitu kingine.
Nisaidie.
Baada ya Ayubu kufanyiwa madhambi haya, hakuna mchezaji wa Azam alilalamika ama ameonekana.
Zaidi yake yeye kupiga mkono chini.
Wenzake wote kana kwamba hakuna kilichotokea.
Kaka,
Haya mambo huwa
kuna mtu mmoja nilimpa ushauri kuelekea kwenye hii mechi, anisaidie kufikisha huo ushauri kwamba ni lazima wachezaji wetu wawe committed, na kuwa committed ni sio kupiga chenga tu, sawa? Sio kupiga chenga peke yake, hapana, ni pamoja na kumshurutisha mwamuzi. Unajua kushurutisha kuna kwa njia halali na kwa njia isiyo halali. Wao haya matukio yote wangemshurutisha kwa uhalisia kwamba bana, tupe haki yetu, sawa.
Shuruti ya halali. Naam. Shuruti ya halali. Ndio.
Kazi ya mwamuzi kwenye huu mchezo ilikuwa ni kutoa maamuzi yaliyo sahihi, sawa.
Amekaa tu.
3 incidents, 3 no penalties. Naomba tuondoke hapa, nakuja kwenye matukio ya kupoteza muda, sawa.
Sawa.
Hii nataka nikimbize haraka haraka,
Sawa.
nakupa homework ya kujumlisha, sawa.
Dakika 22.
21 sekunde 43, sawa.
Ndio 22 hiyo.
Kwa sababu tunataka tujumlishe, yes, sawa.
Au unataka tujumlisha? Sawa.
Haya, stop. 21 43 mpaka 22 22 ndio free kick inaanza kupigwa.
22 22.
Kwa hiyo hapa tuna sekunde 45, sawa? No,
Ni zaidi ya, ndio sawa, ni sekunde 30 na 17 39.
39, shika 40, sawa. Haya, nakuja ya pili.
Hapo ni kwenye free kick tu kupigwa, sikuchukua kabla ya hapa ni 46 48.
Na sekunde.
Sawa eh? Haya, mwamuzi amesimamisha 47 08. 47 08. Kwa hiyo tunaanza kuchukua kuanzia 47 08. Sawa? Mpaka nataka mpaka mpira utakapoanza. 48 46.
46.
47 08 hadi 48 48 tuseme wakati mpira utakapo.
Ni zaidi ya dakika moja na sekunde
Sawa. Dakika 1 na sekunde 40.
kama 40 ya.
Chukua na zile 40, dakika 2, matukio mawili.
Na sekunde 20.
Sawa, mpira umesimama.
Dakika 2 sekunde 20.
Sekunde 20.
Gato gato.
Twende na hii. Katoa kona. Sawa. Dakika ya 60.
60 hiyo.
Mpira umechezwa haraka. Haya, sasa nataka hapa. Mpira umesimama 60 10. Sawa? 60 10. Angalia, unaona hii harassment hii? Yaani hii ndiyo mimi nilikuwa nategemea wachezaji wa Azam wafanye kwa nani, kwamba hawa watu wanajitupa wanajitupa wanajitupa. Hivi kwa jinsi alivyo hivi, ni kweli mpaka sasa hivi alitakiwa kuwa chini? Angalia nani wamekuja watu wa first aid hapa, wachezaji wanamuondoa. Mimi nataka kuuliza swali moja. Nini jukumu la timu ya first aid inayokuwa uwanjani?
Kutoa msaada wa haraka.
Mchezaji anapokuwa ameumia hawezi
Kutembea watambeba haraka wamtoe nje.
wambebe kwenye machela wampeleke nje ili akatibiwe.
Kwa ajili ya kwenda kumtibia, ndio.
Lakini sasa mimi nikabaki najiuliza kitu moja. Gato Gato anaruhusu mchezaji atibiwe ndani ya uwanja. Amekuwa goalkeeper. Is he seriously injured? Was it a serious injury? Hapa tumefika dakika ya ngapi? 61 sekunde 13.
13.
Kutoka dakika ya 60 sekunde 10.
10. Dakika moja hiyo.
Na
Hiyo ni dakika moja.
ni dakika moja. Sawa.
Ukichanganya na ile dakika 3 na sekunde 20.
Sasa haya ni matukio matatu ambayo bado nayo nyingine hapa. Haya matukio kwenye hii mechi yalikuwa yapo mengi mno. Ngoja tuzimalize hizi tatu zilizoko hapa ili tujue jumla tumepata dakika ngapi. Okay. Umeona?
Hao jamaa ni wajanja kweli kweli.
Ehe. Look. Jinsi wala hapa alikuwa chini, ananyanyuka, anajipeleka kwa nani? Kwa mchezaji wa Azam.
Azam.
Kisha analala chini. Sawa? Angalia muda ambao okay. Ile dakika ya ngapi? 80 na ngoja, 81.
1
Okay. Gato Gato amesimamisha dakika 81 sekunde 10 amesimamisha.
12.
Sawa? Ukija kuchukua all in all, ukachukua stoppage zile time zote, hii ndio ilinipa nani, unapata dakika 24 ya muda jumla mpira umetoka throw in, goal kick, corner ball, dakika 24 pamoja na substitution. Mpira ulisimama kwa dakika 24. Ningeleta hizo clip zote hapa leo, kipengele cha mwisho kingeishia kuzungumzia.
Ingeishia kwenye wasting time.
Unasikia? Sasa angalia hapa, Wakati wa kona, look at this scenario. Nini kinachofanyika hapa? Watu wa first aid wameingia, mchezaji anatakiwa kutolewa nje. Ha? Gato gato, wewe unawastop watu wa first aid, au sivyo? Mchezaji asitolewe nje, sawa? Hapa ndipo mimi nilipojiuliza swali, nini kazi ya watu wa first aid? Mtu ameumia, au sivyo? Si anatakiwa kutolewa nje? Ameumia sehemu ambayo mpira ulikuwa hauchezwi, kwa sababu mpira ilikuwa ni corner ball, au sivyo?
Ndio.
Huyu amelala pembeni, huyu hapa ananyanyuka. He is not serious. If he was not serious, au sivyo? Si angebebwa kwenye machela akatolewa nje. Ni only serious incident. Unaona, anamsindikiza, bana nenda, eh?
Huko anamchekea chekea kama bwana usifanye tena mambo kama haya tena kijana Umesikia Kazi hizo dakika ni nyingi mno.
Sasa hapa tuna dakika ya 87 87, okay.
Zinatia hasira.
Ngoja. Mpira ulisimama 85 33. Dakika 1.5. Huyu mchezaji anatibiwa ndani ya uwanja. Brother, ukija kuzijumlisha, referee was not good kwenye time management.
Time management.
Totally, totally. Na nikwambie tu, mpira kadri unavyokuwa unasimama, hautembei. Nimesahau, ningekuletea tu na tukio lingine moja. Ilipogonga dakika ya 96 wa hawa wachezaji, kipindi cha pili kiliongezwa dakika 6. Hawa wachezaji kila refa time time time,
Wao wenyewe hao.
wa hawa wachezaji refa time time time, wanamshurutisha maliza, kwa sababu maji yalikuwa yashafika.
Shingoni.
Hii ni 91,
57.
sawa. Huyu hapa anakaa chini, sawa. Huu mpira ulikuja kuanza, huu mpira unakuja kuanza dakika ngapi? Huyo kanyanyuka. 92, 91,
45. Maana imepotea dakika moja na kitu hapo.
91, 47.
Dakika moja imepotea.
Dakika moja tena imepotea hapa. Hizi incidents ndugu yangu, ukija kuzijumuisha zote unapata dakika 24. So naweza nikasema kwamba Azam waliangushwa na time management.
Time management.
Time management ya mwamuzi haikuwa nzuri, mpira ulikuwa hauchezwi, kila dakika mpira kusimama. Unaona? Sasa kwa nini hii nimeamua kuleta? Azam is already out.
Ndio.
Bado tuna wawakilishi wetu wawili. Simba Champions League, Yanga Confederation Cup.
Confederation ya.
Wanaenda kucheza na club
African na Tunisia.
ya Tunisia. Au sio? Naomba tutumie uwanja wa nyumbani vizuri. Tutumie uwanja wa nyumbani vizuri.
Waambie wanakutazama
Tujipange. Haya ndio ujanja ujanja unaotumika.
ambao unakuwa unatumika.
Hawataki mpira uchezwe. Sawa?
Ushauri wako wameupokea
Wachezaji hapo sasa ni wachezaji, nyie wachezaji lazima mutie pressure
kwa matukio halali, usije ukasahau.
kabisa. Hatuwaambii muende mkavunje sheria. No.
Kwa matukio halali ambayo mnaona hii ni haki yetu, basi msiache tu hivi hivi mkamtegemea mwamuzi.
Halali. Mpira uchezwe, kusiwepo na stopwatch. Sawa?
Tarajie tena muda si mrefu tupate kwanza mapumziko mafupi. Mimi ni Omary Katanga na mwenzangu ni Osman Kazi. Hiki ni Kipyenga cha Mwisho.
Kachukua jina lake jamani.
Tunarejea tena sasa, tunaendelea na Kipyenga cha Mwisho hapa kama kawaida. Matukio ni mengi ambayo tunayo tumeandaa hapa kwa ajili yako, na sasa moja kwa moja twende tukaangalie matukio mengine baada ya kuangalia time management kwa mwamuzi. Sasa hivi tujikumbushe pia swala hilo hilo la time management katika mchezo wa Simba dhidi De Agosto, si ndio?
Exactly.
Twende kazi.
Hii tunaangalia side B ya time management, mwamuzi anatakiwa a react vipi inapotokea stoppages kama hizi zinapotokea.
Dakika ya 43 ya mchezo, Simba anaongoza goli 1-0 uwanja wa Benjamin Mkapa. Aggregate anaongoza goli 4-1. Mwamuzi wa huo mchezo anaona kuna mchezaji wa Simba yupo chini. Mpira unatolewa na Simba, Sako anaugulia hapo. Mwamuzi anamfuata. Hii ndio mwamuzi anatakiwa kufanya. Bana, unaumwa?
Lete mkono bwana.
Okay.
Twende, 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 twende.
Sawa. Si unaweza kutembea mpaka hapo nje? Eh?
Nenda, nenda, nenda.
Yeah. Twende nje. Anampeleka. Sawa. Haina haja ya mpaka machela ije nini. Huyu anaweza kutembea, tumpeleke tu nje.
Au kumsubiria tu pale mwenyewe pale na nini.
Excellent action of time management kutoka kwa mwamuzi.
Na anazuia machela msilete.
Anaambia, yeah. Sawa.
Anatembea mwenyewe mwamba.
Sawa.
Sawa sawa.
Hivi ndivyo referees wanatakiwa wadeal na wachezaji walio. He is not seriously injured, unamwona he is not seriously injured, anaweza kutembea, nyanyue,
Nenda naye nje.
peleke nje.
Peleke, msindikize.
Sawa. Yeah, hatukatai kwamba kaumia, but muda. Au sio? Yeah.
Sawa sawa.
Haya. Kaka, tunakwenda Sudan. Naomba nianze na Morrison.
Khartoum.
Naam.
Al Hilal versus Young Africans.
Unaamua nini hapa?
Mpaka urudie tena hii.
Rudia wewe.
Naiona hapo.
Unaamuaje hapa? Hamna faul eh?
Subiri.
Nimekupisha hapa Katanga.
Twende, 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 turudie tena, turudie.
Nimekupisha kaka.
Subiri. Faulo ipo. Faulo ipo. Mwenzako anakimbia, sio? Wewe unakuja unamwekea mguu, obviously lazima adondoke. Faulo ipo.
Hapa issue sio kumwekea mguu tu Morrison. Sio kumwekea mguu. Huyu amemdondosha kabisa Yasir, huyu beki anaitwa Yasir.
Sio amemdondosha kwa kumwekea mguu.
Amemwekea mguu alafu akammalizia kwa
Akamsindikiza.
bana nenda chini wewe. Sawa, angalia vizuri. Umeona? Bana nenda chini.
Kapiga na kibega kabisa hivi.
Unaona? Mwamuzi mmoja kati ya waamuzi bora barani Afrika. Faul hii imetokea sehemu gani?
Karibu na eneo la
Pembeni mwa penalty area ya Al Hilal.
18 lile. Al Hilal.
Ukitoa foul hapa, obviously tunaenda kugombania goli
Watu wamejaa hapo. Asilimia 60 70 mnaweza kukuta pengine goli likazaliwa.
kabisa. Sawa. Haikutolewa.
Haikutolewa.
Sikuelewa kwa nini. Sikuelewa kwa nini.
Asubiri kidogo kazi. Au kwa hili hili
Tutarudi. Na kuonyesha zinafanana. Hii niliyokuletea pia zinafanana. Sawa eh?
nitakuwa walaumu wachezaji wa Yanga hapa. Haya.
Hiyo kaka, hiyo ni tatizo letu kubwa. Amedondokaje chini nani? Mayele amedondokaje chini?
Fiston Mayele amedondoshwa
Dakika ya ngapi ya mchezo?
ya 95 inakwenda.
Au sivyo? Within added time. Ya kwanza 93 na dakika ya 94.
Na 44.
Ndio added time inataka kuishia. Kuna hii tukio hapa. Angalia hapa. Anadondoka mwenyewe, ameteleza. Kibwana Shomari. Huyu Kibwana eh? Yeah. I think ni Kibwana. Amedondoka. Foul haitolewi. Mayele ana challenge, anaingia ndani ya penalty area, foul haitolewi. Au sivyo? Alafu unakuja kujumlisha na ile ya Morrison, matukio matatu haya kwenye dakika 90. Haya ni matukio ambayo nilitamani nilete zaidi, lakini kama unavyoona picha sio nzuri sana.
Sio nzuri sana ya
Yeah. Kwa hiyo nikasema hebu acha nichukue hizi, na zote hizi zinatokea karibia na eneo la penalty ambayo ikipigwa free kick moja kwa moja inaenda wapi? Ndani ya penalty area.
goli. Sasa nikuulize kazi.
Yeah.
Mwamuzi kwa haya Tumchukulie huyu mwamuzi ambaye amechezesha hii mechi ya Al Hilal na Yanga.
Naam.
Masuala kama haya, foul zinatokea, polisi filimbi anaacha mpira uende zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili, zaidi ya mara tatu. Wakati mnakwenda kufanya nini, ni majumuisho baada ya mechi kumalizika, mnakutana pale na msimamizi wa mechi, sio?
Ndio.
Anaambiwa nini mwamuzi kama huyu?
Well, our times na sasa hivi siwezi kusemea exactly sasa hivi nini haswa wanachoongea, lakini in our times kwanza match commissioner akija kukaa na wewe kufanya majumuisho ya mechi, ujue mchezo umeenda nao vizuri. Asipokuja, kaka, omba Mungu.
Anajumlisha mwenyewe.
Ajumlisha yeye mwenyewe huko aliko mwenyewe, Hahitaji maelezo kwa sababu ashaona, au sivyo?
Mwenyewe. Ameona.
Sasa hivi sijui utaratibu wa, kwa sababu unajua tangu nimetoka kwenye active refereeing ni miaka 12, 2010, 2022, miaka 12.
Sasa nakupa homework.
Naam.
Uwaulize wenzako nini kinatokea mwamuzi akifanya
Kesho kutwa kuelekea mechi ya Simba na Yanga, Omar Katanga, naomba nikualike, tutakuwa na round table.
Ala.
Round table ya waamuzi waliowahi kuchezesha mechi ya Simba na Yanga.
Table. Na wewe ukiwemo.
Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie. Jumamosi, no, Jumapili. Yeah, Jumapili.
Mapema.
Yeah, yes, tutakuwa na round table na nimeiomba crew iniletee okay mwenzangu ili ajue, au sivyo?
Na kabla ya mechi yenyewe jioni, sawa. Utafika mbali.
Ex Simba Yanga referees kuelekea kwenye mechi, jinsi tulivyokuwa tunajiandaa, jinsi tunavyopeana majukumu. Atakuwepo hapa Charles Ndagala, atakuwepo hapa Victor Mwandike, atakuwepo hapa Leslie Liunda na mwenyeji wao nitakuwepo hapa inshallah.
Na mimi nitaandaa maswali ya kutosha kabisa. Mkufunzi huyo. Limepita hilo.
Sawa, vyuma vinne ndani ya studio ya Azam Sports.
Hilo limepita. Vyuma vinne. Na wote nitawaandalia maswali wote.
Anytime kaka,
Tena tofauti tofauti.
safi kabisa.
Patanoga. Patanoga.
Obviously, yani lazima tulete ile ladha, yani waamuzi wa sasa hivi wajue nini sisi tulichokuwa tukikifanya wakati huo, au sivyo?
Ndio. Nini kilifanyika? Bila shaka. Na nadhani tutauliza ile swali ambalo nimekuuliza hapa, hiyo homework niliyokupa, nitauliza hiyo siku ya Jumapili. Kwamba waamuzi kama hawa wanafanya nini?
Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu Leslie Liunda ana safari hivi karibuni. Kuna mechi anaenda kusimamia. Yeye ni mmoja kati ya match commissioners wa mechi mbalimbali za CAF.
Aha.
Kwa hiyo kuna sehemu yeye atakuwa anaenda bila shaka.
Kwa hiyo tutamuwahi mapema.
Tutamwahi. Sawa.
Na nikwambie jambo moja Kazi. Katika masuala haya ya sheria 17 niliwahi kumuuliza mwamuzi Frank Komba alivyopata nafasi ya kwenda kuchezesha mechi hivi karibuni, sijui ilikuwa ni nchi gani, sikumbuki vizuri, mechi za CAF hizi.
Naam. Ndio. Walienda kuchezesha mechi.
Alikuwa ni mwamuzi msaidizi pia.
Number 1 alikuwa na Mohamed Mkono, alikuwepo na Arajiga kama sikosei.
Tuachane na hiyo sasa.
Yeah.
Na hiyo mechi ilikuwa inatumia VAR.
Okay. Sawa.
Nikamuuliza, hii ndo mara yako ya kwanza kuchezesha mechi ambayo inatumia VAR?
Yeah. No.
Nilimuuliza hivyo swali, akasema hapana.
Ndio.
Lakini je, changamoto gani mnazozipata waamuzi kwenye matumizi haya?
Yeah. Yeah.
Akanipliza akasema naomba nisijibu hili kwa sababu sio msemaji, tuliache. Na mimi nikaona haina shida, tukaliacha hapo.
Ana maadili.
Lakini huwa natamani sana kujua waamuzi mnakumbana na changamoto gani katika matumizi ya VAR.
Ana maadili.
Tutawauliza kina Liunda wakija hapa.
Obviously.
Tuombe Mungu.
Bwana, mechi kati ya Mtibwa na Singida United. Turudi kwenye NBCPL.
Singida Big Stars.
Watanuia radhi, yani nimeshazoea.
Ayo, inaeleweka, ndio wale wale, ndio wale wale.
Ndo wale wale. Sawa.
Walimalizeti.
Okay. Discipline inapeleka mafanikio ya timu. Wachezaji wanapokuwa na discipline wanakuwa committed, wanajua wafanye nini kwa faida ya timu.
Timu.
Undiscipline inapeleka uongozi, kazi kubwa wanayofanya kwenye kuihudumia timu inapata Inapata mtihani. Sioni namna gani, nasema kabisa, sioni namna gani Metacha Mnata ataepuka hii tukio.
Mimi ilinisikitisha.
Jamani, tukio lenyewe hili hapa. Alafu nitaomba hii nitaipost kwenye page yangu ya Osman Kazi 1. Nitaomba wewe mfuatiliaji wa Kipyenga cha Mwisho, wewe mfuatiliaji wa page ya Osman Kazi 1, ikiwa wewe ni mwenye mamlaka, unachukua hatua gani kwa Metacha Mnata kwa tukio hili alilofanya? Sawa, na nitatafuta Insta page ya Metacha Mnata, nitamtag aone maoni.
Ili aone maoni,
Sawa.
na sijaona popote kuomba radhi kwa Metacha kwa tukio hili. Ameomba.
Hapana, ameomba radhi, but it's too late, umeshafanya hicho kitu, au sivyo?
Aha.
Alikuwa na sababu gani ya kufanya hichi alichokifanya? Boxing? Amekuwa mandonga?
Mieleka au Shabani kaoneka.
Hapana. Hii mandonga hii.
Ushatoa mpira tayari,
Haja kubugudhi, haja ku hata
haja kugusa, sio tu kukubugudhi. Unampiga ya kazi gani Metacha Mnata?
For what?
Alafu unafahamu mechi iko live, sio?
Alijua labda nyuma ya goli ama kamera.
Hakuna kamera, kamera zinatanda uwanja mzima, Sheikh.
Kaka.
Wachezaji wajifunze hili.
Sawa. Twende na okay. Goli la Mtibwa
1-0 yo Manungu
jana hiyo.
dhidi ya Singida Big Stars.
Bwana, jamaa sio offside kabisa hapa. Charles Ilanfya.
Charles Ilanfya
Eti.
kafunga kwa tabu,
Na yule yule Metacha unampiga nani?
ila nampongeza
Umempiga Ilanfya, Ilanfya amekupiga na goli.
hapa, natamani kuja kumkata mitambo.
Haya, sasa hapa. Mimi naitaka picha hii hapa, yes. Wakati mpira hapa ndio mpira unapotoka, naomba uangalie position ya Charles Ilanfya na beki wa
Metacha, Charles Ilanfya, Singida Big Stars.
Singida Big Stars na beki mwingine wa Singida Big Stars nani huyu?
Pascal.
Pascal Wawa, au sivyo? Charles Ilanfya utamwona ametoka pale mpira ulipoanza kupigwa, yeye alianza kuondoka. Picha hii hapa naomba tutazame kwa umakini.
Ndio.
Sawa.
Sawa.
Sehemu alipo Charles Ilanfya, angalia juu yake Pascal Wawa yupo. Kwa hiyo turizike kwamba hakuwa offside wakati mpira ulipokuwa unatoka mguuni
Natoka mpigaji.
ulipotoka mguuni kwa aliyetoa hiyo pass. Sawa. Ila sasa Singida Big Stars nao walifanikiwa kufunga goli.
Lakini hili lililopita tumekubaliana ni goli halali.
Bado kuna swali?
Nasema tunapotoka tunatoka vizuri, tumekubaliana ni goli halali.
To me it's a goal. It's a goal.
Sawa.
Sawa. Sina shaka na hilo. Haya, angalia hii hapa. Kabla goli haijafungwa, mimi nilishajua kwamba
Itakataliwa.
goli litakataliwa. Kwa nini? Angalia hapa. Kuna reaction wakati mpira huo unaenda kupigwa. Angalia kwenye benchi ya Singida wakati mpira unapigwa tu, mpira huo unaelekea golini au ulishaingia. Unaona kuna mkono umenyanyuka hapo kwenye benchi ya Singida Big Stars. Sawa, kwenye technical bench.
Assistant referee Mohamed Mkono amekataa hiyo goli.
Anasema ni offside.
Sasa anasema offside. Sawa? Sasa swali langu linakuja hapa. Naomba uangalie huu mstari wa, naomba utizame huu mstari wa libero ulipopita. Sawa? Angalia huu mstari wa libero ulipopita.
Wakati mpira unatoka mguuni.
Wakati mpira unatoka mguuni. Unaona position ya
Ni nani? Mchezaji wa Singida.
mchezaji wa Singida, au sivyo?
Huyo ni Nicholas Gyan.
Jian. Halafu hapa kuna mchezaji wa Mtibwa, katikati tena kuna mchezaji mwingine wa Mtibwa. Then huyu mchezaji wa pili wa Mtibwa ambaye yupo hapa katikati, angalia huu mstari unapita katikati ya mguu wake. Sawa. Hapa naye mstari umepita katikati ya mguu wa beki wa Mtibwa. Sawa. Nicholas Gyan mstari umepita nyuma ya mguu wake.
Nyuma yake
Kwa maana hiyo alikuwa kweli alikuwa
eneo la kuotea.
kwenye eneo la kuotea. Kwa nini mstari wa nani hiyo ulipopita wachezaji wa Mtibwa wote wanaonekana wako nyuma?
Umepita katikati.
Umeelewa Sheikh? So hebu ngoja, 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 ngoja. No, hapa kuna kitu natakiwa nitizame hapa. Kuna kitu hapa natakiwa kutizama. Huu mstari hapana, upo mstari uko sawa kwa sababu goti la Gyan hapa limetangulia mbele. Kwa hiyo huu mstari uko sehemu sahihi kabisa hapa ilipofika ya
Goti la mguu wa kushoto.
wa kushoto ya ipo mbele. Kwa hiyo mstari ilikuwa sehemu sahihi kabisa.
Hapa ni kunyanyua.
Kwa hiyo nimekuwa nikisema mara kwa mara kwamba Mohamed Mkono nani hii offside yake yuko makini. Yuko makini. Kwa hiyo hapa naona kabisa kwamba kweli alikuwa ameotea, alikamata offside sahihi.
Mkono huo anachungulia. Hebu iachie twende. Tuone kama anapata inakwenda.
Haitaki kuondoka. Kweli 1-2, lakini Gyan alikuwa very slight.
Rudisha nyuma kidogo tumwangalie mwamuzi wa kati. Kidogo twende.
Utamzungumzia nini mwamuzi wakati?
Tulia kwanza, ngoja kwanza. Ya hapo hapo. Na ipeleke. Iachie iende sasa.
Vipi?
Nitaka kuona reaction yake kabla.
Haya, tutaipata hapa. Reaction yake tutaipata hapa. Yes, filimbi, mkono ushaenda juu.
Yuko vizuri.
Connection ilikuwa nzuri kati ya
Kati yake na mkono na sawa sawa.
sawa.
Wako vizuri.
Okay. Tukio lingine hapa, Mtibwa walidai penalty. Hii hapa. Twende, twende, twende.
Niliona hii ngoma hii. Pascal.
Pascal. Sioni penalty. Sioni penalty.
Niulize mimi.
Mimi sioni penalty.
Niulize mimi afu nikupe sababu.
Haya, niambie. Niambie.
Kama mimi ndo mwamuzi, siwezi kutoa penalty hapa. Kwa sababu Pascal ameucheza mpira.
Kaugusa na mguu wake wa kulia.
Ameucheza kabisa.
Yeah. Na mpira ukabadilisha direction.
Huyu anayekuja mpira umebadilisha direction. Huyu anayekuja akaja akajigonga kwenye miguu ya Pascal wao akadondoka chini.
Sasa. Exactly.
Ukitoa penalty kwa tukio hili unawaonea Singida.
Singida. There's no penalty.
Yeah.
Tumekubaliana nayo. Metacha tayari, Morrison foul yake tayari, Mtibwa goli yake tayari, Mtibwa no penalty tayari, Singida offside goal tayari. Kaka, tunaenda kwenye pambano la Simba na Yanga, Yanga na Simba.
Dabi.
Yanga Kariakoo Derby haina mbambamba hii. Hakuna sound, hakuna kujuana, tujuane baada ya dakika 90.
Ukilalamika na mimi nalalamika, ukicheka na mimi nacheka, ukilia na mimi nalia. Ndio hili pambano linabeba namna hiyo.
Yes.
Hakuna mbambamba.
Naomba niseme jambo moja. Baada ya muda mrefu sana nimeona jitihada za mwenyekiti wa kamati ya waamuzi, kaka yangu, ndugu yangu, shekh wangu Nasor Hamduni. Ukitaja jina la Nasor Hamduni unajua unamuongelea mtu wa aina gani. Kuna majina: Nasor Hamduni, Omar Abdulkadir, marehemu Hafiz Ali Tahir, Isaro Chacha, Victor Mondike, na mimi nimewataja mareferees Emmanuel Chaula, Pasco Chiganga, Frederick Baijukya. Unajua ni waamuzi wa kaliba ipi? Nasor Hamduni ndiyo mwenyekiti wa kamati ya waamuzi, ndiyo mwenye mamlaka juu ya waamuzi wanaochezesha ligi mbalimbali. Wewe mwamuzi na wasaidizi wako mliopewa fursa hii ya kuchezesha mechi ya dabi ya kwanza ya ligi ya NBC kwa msimu wa 2022 2023, naomba nikupe nasaha yafuatayo. Nenda kambebe Nasor Hamduni, nenda kaibebe fani ya marefari, nenda karudishe heshima ya marefari kwenye dabi. Kuna wakati ilifika washabiki walianza kusema kwa nini tusilete waamuzi kutoka nje kuja kuchezesha dabi?
Kabisa.
Hivi kweli sisi hatuwezi? Naomba nikuulize wewe mwamuzi na wasaidizi wako mliopangiwa kuchezesha hii mechi, hivi hatuna uwezo sisi wa kuchezesha mpaka tukalete waamuzi kutoka nje? No, mimi hiyo sikubaliani nayo. Omar Katanga, naamini kabisa kwamba tuna very capable referees na kamati chini ya kaka yetu Nasor Hamduni najua italeta mwamuzi aliye bora.
Ni kweli, ni kweli.
Mbambamba zilizopo waachieni wao, sisi tukafanye kazi yetu inavyotakiwa, ili Osman Kazi akija Alhamisi ijayo insha Allah kuchambua mechi ya Yanga dhidi ya Simba asipate kukutana na mbambamba.
Bila mbambamba. Kilichojiri
Jamani, nimeeleweka?
bila shaka.
Mwenyezi Mungu awaongoze, muwe na mchezo uliotukuka, muwe na uwezo uliotukuka inshallah. Mwenyezi Mungu atawatangulia. Asalamu alaykum.
Usiondoke, subiri kwanza. Sasa wewe unamzungumzia Nasoro Hamduni peke yako. Mimi nikuibie tu siri. Nasoro Hamduni mara zote akizungumzia waamuzi, mara zote haachi kusema yanayosemwa na mashabiki. Kwa maana ipi? Malalamiko ya mashabiki anayasikia, yaani haweki pamba masikio yake, anajua kuna malalamiko mtaani, mashabiki wanalalamika. Kwa hiyo naye analibeba lile jukumu. Wakati anazungumza na marefari wake pale, anawaambia jamani, watu wanalalamika, msiwape hiyo nafasi ya kulalamika, timizeni majukumu yenu. Nampigia saluti kwa mambo kama haya kuliko kama angekuwa anakuja na wache walalamike tu hao.
Mwamba yule Omar,
Anasema watu wanalalamika, watendeeni haki. Nasoro Hamduni bwana, heshima yako bwana kiongozi.
tumpigie saluti basi.
Tumpigie saluti, heshima yako hii kabisa.
Hii yako Brother Nasor, hii ya kwako.
Mimi ni Omary Katanga, Osman Kazi, double OK, maana yake ni double pivot. Wote wawili tuko vizuri na baada
Okay jamani.